Kuadhimisha siku ya utalii duniani, washikadau katika sekta ya utalii wameandaa sherehe za maadhimisho hayo. Maonyesho kabambe yameandaliwa kuuza utalii kwa raia wa humu nchini na ughaibuni. Evans Asiba anahudhuria maadhimisho hayo na tunaungana naye moja kwa moja akiwa kaunti ya Nakuru. Evans, kama unatupata vizuri, ni yapi ya kutazamiwa kutoka kaunti hiyo ya Nakuru?
Ilivyosema ni hakika kwamba hii leo ni ile siku ya kuadhimisha tu hali nzima ya tuseme tu kwamba ya utalii katika taifa hili na dunia kwa jumla, lakini tulipo ni katika kilele hiki cha mlima wa Hyrax ambapo nzima ya maadhimisho haya yatakayokuwa ikifanyika, na wale walio katika sekta hii ya utalii wote wamekongamana hapa kuzungumzia utalii katika taifa hili, haswa katika kaunti ya Nakuru. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na wale ambao ni waandalizi, haswa nikianza na yule ambaye ni mmoja hapa tulipo ni Hyrax, ambapo ni kivutio kimoja kwa baadhi tu ya vivutio katika kaunti ya Nakuru. Ukianza kwa kujitambulisha, njoo tusimamie hapa hivi, pengine tuambie hapa tulipo ni wapi na hali nzima ya siku hii, nyinyi ka Hyrax pengine mnasherehekea nini haswa siku hii tukiadhimisha siku ya utalii duniani?
Kwanza kabisa nakaribisha wageni wetu hapa Hyrax. Hyrax Hill imefurahi kuwapokea kwani mmejumuika nasi kusherehekea siku hii muhimu ya utalii ambayo inasherekewa duniani kote. Hyrax Hill ni mahali pema pa kuanzisha kwani imekuwa humu katika kaunti ya Nakuru tangu uanzishwe mnamo mwaka ya 1965 hadi wa leo, na tunajivunia kushikilia nguzo ya utalii katika kaunti ya Nakuru kwa kuonyesha mmojawapo wa vitu ambavyo tunaonyesha huko Hyrax Hill ni milima ambayo juu yake tuko. Milima ni mahali pazuri pa kutuonyesha vyenye Nakuru uko ukiwa kileleni, na pia milima ilikuwa ina historia ya kuwa ilikuwa inatumiwa na mababu wa kabla moja wa Rift Valley ambayo inaitwa Kalenjin wanaoitwa Sirikwa, walikuwa wanatumia kujaribu kuangalia maadui yao wakiwa humu juu. Milima pia ina mnyama ambayo jina lake umechukuliwa na milima inaitwa Hyraxes, ambayo
Samahani tu pengine, samahani kwa kukata, ukituambia hii leo siku hii tunaposherekea ni kipi ambacho pengine kaa nyinyi kwa dakika moja mnachojivunia kusema kwamba Hyrax pengine na pia hali ya utalii katika eneo hili vipi?
Hyrax Hill umechangia utalii kabisa katika kaunti wa Nakuru. Wageni wetu wengi huku Hyrax Hill inakuanga mashule. Tuna historia ya watu wanaitwa Sirikwa ambayo imewekwa katika silabasi ya mashule. Shule mingi huwa inakuja kujua hawa Sirikwa ni watu wepi na wamekwenda wapi. Huwa tunawapasha ujumbe huu kwa ukamilifu kwa sababu hapa ndio kwenye Sirikwa walikuwa wanapatikana. Na pia kwa wanafunzi kujua Rift Valley vyenye imefomiwa. Hyrax Hill pia ni pahali pazuri pa kuona hizi features vyenye ziko. Ukiwa humu juu kileleni mwa Hyrax Hill ni rahisi kwako kujua ya kuwa tuko kwenye sakafu ya Rift Valley tukiwa sandwich na milima ya Aberdares upande wa mashariki na upande wa magharibi tukiwa na Mau Range na pia tukiwa Hyrax Hill.
Haya basi, kwa sababu ya muda hatakuwa na majiano zaidi ya haya ndugu, pengine tu tuongeze mwingine mmoja, na wewe ukiwa kama mwenyekiti wa masala ya utalii katika kaunti ya Nakuru, leo tutarajie nini, akina nani watakao kuwa wakifika hapa, na vile vile pia pengine kaa utatuambia mbona mkamwa mahali hapa na umuhimu tu wa siku hii kwa nyinyi kaa wale walio katika sekta hii ya utalii, wewe kama mwenyekiti.
Okay, asante sana Siba. Tumefika hapa katika mlima huu wa Hyrax Hill, manake hii ndio ile destination karibu sana na mji wa Nakuru. Ile ambayo tunaita attraction ile ambayo iko karibu sana ni kilomita 2 tu kutoka mji wa Nakuru. So tumechagua kuja leo hapa kuangalia huu mlima na pia kuangalia mandhari ya Rift Valley vile mwenzangu amesema. Na siku hii ni siku muhimu sana duniani, manake dunia mzima inasherehekea leo siku ya utalii duniani. Kutoka hapa tunaelekea jiji la Nakuru. Tuko na kongamano na procession Ya watu zaidi ya 1,000 ambao ni watu ambao wako katika sekta ya utalii. Tunatembea ndani ya mji kuambia watu wa mji wa Nakuru kwamba utalii unaleta mapato na utalii pia unaleta kazi. Tuko na wanafunzi hapa, ukiangalia kuna watu wengi ambao ni wachanga ambao wanasoma mambo ya utalii, na tumewaleta kuonyesha kwamba utalii ambao wanasoma kwenye college na mashule ndio huu. Kutoka hapo tunaenda, tuna kongamano kubwa sana, maadhimisho ya utalii. Zaidi ya hoteli na watu wa wale tunaita tour operators 50 wamekongamana pale Nyayo Garden. Tunakutana hapo ili tuonyeshane kwamba huyu anaonyesha kitu fulani, huyu ako na chakula vya aina fulani, huyu ako na vitanda vya aina fulani. So wale ambao wangetaka kujua kwamba utalii uko namna gani katika mji huu wa Nakuru ama kaunti ya Nakuru, waje pale katika Nyayo Garden. Na tutamalizia na awards. Tuna award wale ambao wamefanya kazi mzuri sana kwa mwaka mzima. Watu wamefanya voting, wamesema zile ambazo zimekuwa nafuu sana ni facility gani.
Pengine swali la mwisho kwako kwa dakika chini ya dakika moja, pengine kama unaweza tuambia mwaka huu utalii umekuwa vipi katika kaunti ya Nakuru?
Ya utalii umekuwa ulipigwa kipigo wakati serikali, manake kila eneo liko na ile inaitwa identity yake. Nakuru identity yake ni mahali kwa mikutano. Watu wengi wanapenda sana kuja kuanzia Naivasha, Gilgil mpaka Nakuru jijini, wanapenda kuja mikutano. So wakati mikutano ilipunguzwa na serikali kwa ile austerity measures, kwamba watu wengi waliacha kukutana. Sasa imekuwa imeathirika, lakini kuanzia wiki mbili zimepita tumeanza kuona imeanza kwenda juu tena.
Haya basi, mtazamaji mliomsikia huyo ni Mwangi, Bwana Mwangi akiwa ni mwenyekiti wa sekta hii ya utalii katika kaunti ya Nakuru, akitupa hali halisi ya siku hii ya leo, kile ambacho wakazi wa Nakuru watarajie. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia katika taarifa zetu za hapo baadaye na kujuza pengine ni vipi kutakavyokuwa kwa kumeenda. Kutoka kaunti ya Nakuru katika mlima huu wa Hyrax, mimi Evans Asiba, kazi kwako Lulu.